Mke wangu Sauda, mke wangu, mke wangu Sauda, mke wangu, mke wangu Mtume, jamani, si uchawi. Mke wangu, mke wangu Sauda, mke wangu. Ah! Kuba babake. Hii ndoto au mazingzo? Ah! Mbona kama ni muujiza? Hapana, hii ndoto naota kweli, nashindwa kuitafsiri, nashindwa kutafsiri ndoto nzito kweli. Ndoto inayoota sijui kama ni ya kweli. Hapana. Mke wangu, mke wangu. Ah.
Vipi tena mume wangu kuitana wangu wangu basi?
Mke wangu, nimeota ndoto ya maajabu sana, na hii ndoto ni ya kutisha, ni ya kutisha. Tena nimeota mimi na wewe tuko shambani, na cha kusajabisha nilikuwa nimevaa mavazi haya haya na wewe umevaa vazi hili hili. Ah! Alafu inaonekana kabisa hii ndoto itakuwa ina maana kubwa, na hii ndoto hii inaonekana kabisa kuna mtu hapa ananifuatilia, kwa maana watu wa kijiji hiki wana wivu sana. Yaani nikisema wivu, yani kwamba ile watu ambao wamezaliwa hawataki kufanya kazi, kazi kufuatilia wenzao tu. Na hisi kuna watu wananiroga, na huu utakuwa ni wivu. Wivu mama, yaani wana wivu na wanataka kunirudisha nyuma kwa sababu ya nyumba. Ah, mke wangu, itabidi niwe makini.
Ushaenda kupata vitu vyako ndo mama usumbue mimi, si ndio?
Hamna mke wangu. Mbona mimi siku sijagusa chochote mke wangu? Yaani hapa leo sijagusa, niko free kabisa, yani sijagusa. Yaani at least ningegusa ningesema labda haya mazingzong yote labda nimekunywa kidogo, lakini sikunywa chochote, niko mkavu hapa unavyoniona.
Hii kubwa kuliko. Mume wangu na upunguze kunywa. Unakunywa sana, angalia sasa. Ndio nini sasa? Unalala tena eh? Mwisho siku sasa watoto wamekufa.
Eh.
Jirani. Sasa ulikuwa unakimbia nini na hapa ni kwako?
Ah, jirani. Ni vile wewe hujui tu. Unajua siku mbili hizi jirani, mimi najiona kama mtu mwenye mkosi. Unaona bwana? Na leo kipindi naenda kuwinda, kuna njia nimezoea sana kuipita. Mara kwa mara huwa napita naenda, napita narudi. Sasa leo imekuwa tofauti kidogo. Kila nikitaka kuinua mguu nipite, naona mguu unanisimamisha. Kila nikitaka niinue, mguu narudi. Nikaona hapa kuna kitu hapa. Na kweli kwa kuchungulia kwa mbali, nikaona sehemu kama imechimbwa. Sikupoteza muda, nikaamua niende nikaangalie kuna nini kule chini. Nikawa nafukua nafukua nafukua, ghafla nilihisi kama kuna kitu ama mtu kanisimamia kwa nyuma. Kwenye kugeuka hakuna kitu. Nikafikiria, nikasema sio kesi. Nikaendelea kuchimba, nikaendelea kuchimba, naweza nikakuta madini au dhahabu, almasi, nende nikauze nipate hela. Nilivyoendelea kuchimba, ghafla nimehisi tena kuna mtu kanisimamia kwa nyuma na kivuli chake kabisa nakiona kwa mbali. Umeona? Nilivyogeuka hakuna mtu. Jirani, nikaamua niusikize mwili wangu unasemaje. Kweli bwana, mwili ukaniambia ondoka haraka sana. Sikupoteza muda, nimekimbia jirani, na hapa ulivyoniona hapa Nilikuwa nawaza kuhusu hilo jambo. Ndio maana nimestuka ulivyoniita.
Jirani yangu wewe acha tu. Yaani kwanza hata bora nimekukuta. Naweza nikakwambia hapo ukajua utanisaidiaje. Yaani mwenzako mwenyewe kuna mambo ya ajabu ajabu yananitokea. Huwezi amini. Yule mtoto wa jirani yule ambaye amefariki yule. Mimi kuna siku naenda kisimani nimekutana naye. Si hivyo tu. Niliota na ndoto. Niko sehemu ya ajabu. Akanitokea anataka kama kuniua hivi. Hivi kuna nini kinaendelea jirani yangu? Yaani kama mchawi sasa alipofikia. Ah, amezidi.
Unanitisha? Sasa cha kunishauri hapo tufanye nini? Tuwe kama maspai, yani wanajeshi wapelelezi, ili tupeleleze hili jambo tujue nini kinaendelea, au tuache shobo?
Mimi niliwaza hivi, tuchunguze mpaka tujue ni nini hasa kinapelekea mpaka yote yanatokea. Huenda mtoto wa Jaka unajua yupo anazura zura tu mitaani. Kwa hiyo tuchunguze mpaka tujue, ila tuwe makini.
Kweli. Ngoja nisikize mwili wangu unasemaje. Ewa. Sasa hapa kwenye kupeleleza hapo, wewe kuwa msoma ramani.
Alafu wewe?
Mimi nakuwa mpiganaji.
Ole wako nizingue.
Ah, mjomba. Ah, samahani. Na mazungumzo naye kama dakika 1, 2, 3, 4, 5. Ah, unajua mjomba, tangu nikutane nawe pale ile siku ile nilivyokusema tu, naona maisha yangu yakawa na mikosi, mabalaa, majanga, matatizo. Yaani inaonekana kabisa wewe mjomba, nilivyokusema wewe kuna kitu umeenda kunifanyia. Na wewe sio bure, wewe utakuwa unanifuatilia kwenye maisha yangu kabisa. Na wewe unavyoonekana kabisa wewe ni mchana kweupe. Na yule mtoto aliyekufa wewe ndio unaonekana kabisa wewe yani wewe umeshiriki kabisa, yeye ndio ndugu yako. Yani yule ndugu yako baba mmoja mama mmoja, mmechangia mama ila tumbo tofauti.
Unajua wakati umenisimamisha hapa nikajua utaongea vitu vya maana vyenye mantiki, generation mathematics of relation, lakini umenisimamisha hapa unaongea broken language. Hivi wewe una akili timamu kweli? Hivi unavyoniona mimi kwa hadhi yangu ya kuja kukuloga wewe, labda nikuulize, wewe umenizidi kipi kwangu mimi au umenipita kwa kipi wewe? Maisha yako yenyewe loko. Mimi ni mtu mwenye wazifa wangu katika kijiji, kila mtu ananitambua, kuliko wewe mbuluga mbuluga sakala kwinyo sakala gala wewe. Hey! Hivi una akili wewe?
Yaani unajua mjomba, mimi ningekuwa sina akili timamu kweli, ungeniona anatembea uchi mtaani, mwizi huyo mwizi, wewe mchawi huyo mchawi, anatembea uchi huyo anatembea uchi, ana akili ana akili. Ila mimi nina akili zangu. Ndio maana hii suruali nimeenda kuinunua China from Beijing. Hii t-shirt nimeenda kununua Japan, na hii kofia nimeenda kununua Tokyo. Unapajua Tokyo wewe? Kwa hiyo mimi nina akili zangu timamu. Ila wewe ndo huna akili. Kwa sababu kwenye hilo fuko lako jeusi umebeba vidole vya watoto, vikalio vya watoto, sehemu za asili za wazee, wewe umebeba. Umebeba vichwa mo, umebeba mizukule, wewe ndo kaifuge baadaye ile nyama. Wewe unaonekana kabisa wewe mchawi. Ila mimi nakutania, sikwambii ukweli, nakutania tu.
Kumbe unaonekana akili yako haijabadilika eh? Ndio maana nilipoamua kupata zile pesa zangu za ustafu nikaamua ninunue bastola. Na hapa ipo. Sasa kwa kuwa huna akili, hacha nikubutue kichwa. Pumbafu kagara draft fresh. Pumbavu kweli. Hivi unavyofikiria hayo matatizo unazungumzia wewe, si wachawi si nini? Mwenyewe yanikuti kila siku yananitokea, kila siku mimi narogwa. Na najua tu kutokana na maendeleo ambayo nilikuwa nayo kwa sasa. Lakini nimejaribu kwenda kwa waganga wananisumbua. Ndio maana nikafanya maamuzi ya kununua bastola. Na hapa ipo. Nimuone mchawi yoyote. Pa! Za kichwa.
Sauda. Samahani mara moja. Mambo vipi?
Poa, umelijua jina langu?
Ah, Sauda bwana. Mimi nakufahamu wewe. Kwa sababu hapa kijijini wewe ndo msichana mzuri sana, unavutia. Yaani kila mwanaume ambaye atakuona lazima tu atahitaji kuwa na wewe. Samahani lakini na maongezi na wewe kidogo.
Unaweza tu ukazungumza, maana na haraka naelekea kisimani.
Mimi naitwa Kawambwa hapa kijijini. Na ni mzaliwa hapa hapa kijijini. Ndio ensamu wa kijiji hiki hapa. Wanifahamu. So nimekusimamisha hapa Sauda, nilikuwa na maongezi na wewe. Nahitaji kuongea na wewe kama hutojali.
Unaweza tu ukazungumza.
Nakuonea huruma kwanza, yani unabeba ndoo mtoto mzuri kama wewe kweli. Na hiyo yote kwa sababu umekaa na mtu ambaye ana maisha yote ya kukusaidia wewe Sauda. Hivi ni kweli Sauda unaenda kutembea na ule mtu mzima hajielewi? Eh? Unaacha kutembea na vijana wenzako, watoto 2000 wenzio, unaenda kutembea na mtu mwaka 90 97 kweli?
Hivi we kaka, hicho ndo kitu ulichonisimamishia au kuna chengine?
Hicho hicho tu. Na usione kama nimekusumbua, ila huu ni ukweli kutoka moyoni mwangu. Na naumia sana ninapokuona unabeba ndoo, mtoto mzuri kama wewe saizi asubuhi kilima hiki unakipandisha unakishusha. Ukiwa na mimi hizo shida zote zitaisha. Jaribu basi kukubali kuwa na mimi hata kidogo.
Alafu wewe na unataka kunipanda kichwani, si ndio eh? Mahusiano yangu mimi wewe na kuhusu nini? Alafu nakupa onyo kwa mara ya mwisho. Utakaponiona popote pale, sio wewe tu na hata hao vijana wenzio. Nasikia mnaniongeleaga sana. Sasa nakupa wewe onyo, ukawaambie na wenzio. Mtakaponiona popote pale, sitaki unisimamishe, sitaki salamu yako, maana kumbe una adabu, mshenzi mkubwa we.
Sauda, mwache tu ahangaike, abebe mimaji hiyo mindoo itamzeesha, mwisho siku atarudi kwangu.
Yaani mvua imeharibu kabisa ile banda nilolitengeneza. Nilitandika mwenyewe vizuri huku mbele huku. Lakini leo nakuja nashangaa kote udongo wote umeporomoka. Kweli mtihani. Na inabidi nimalizie humu Fuge hata kuku. Niweke mifugo yangu mwenyewe, maana kwa sasa nipo nyumbani peke yangu hapa. Bora kidogo nikikaa na kuku kidogo atakuwa anachangamsha. Yaani ushi yangu kapita hata salamu. Na sio salamu tu. Chini kwa peku peku. Hajavaa hata viatu. Na huku nyuma katokea wapi huko? Na mimi nilikataza kabisa watu huku nyuma kupita pita huko. Maana huko nyuma sehemu nyingine nimepanda miogo yangu huko. Lakini kapita huko huko. Na huko anaelekea wapi? Na isura sio ngeni, wala huyu mtu kwangu sio mgeni sana. Kwa maana nishakutana naye kule msibani. Na hata kipindi kile nipo pale vijiweni walikuwa wanamwangalia sana huyu mtu. Au ndo vijana wa sasa hivi wenyewe wanasema bange. Tayari hapo kashatoka kupata vitu vyake ndo anaondoka. Ama kweli usipostaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ya Firauni yenyewe ndo kama haya yalopita hapo. Acha nikapumzike.
Sauda.
Mimi nimesikia kama naitwa. Alafu nageuka hamna mtu yoyote yule. Yasiyo yale mauzauza bado yanaendelea. Hapana, ila itakuwa njaa. Ila tu niendelee na safari.
Sauda. Malkia, nimeitikia wito wako na nipo hapo kwa ajili ya kukusikiliza.
Jibuti, nimekuleta hapa duniani ili uweze kunilinda mimi. Naona umesahau majukumu yako, lakini umeruhusu binadamu waje sehemu ya kumbukumbu yangu.
Mtukufu Malkia, sikupanga liwe hivyo, na nakuahidi yule binadamu hajajua kitu chochote kuhusu pale na hawezi kujua.
Una uhakika binadamu hajagundua kitu chochote pale?
Ndiyo Malkia, na kuhakikishia hajajua chochote kuhusu pale.
Kama hajagundua kitu kuhusu pale, sawa, lakini kama amegundua kitu kuhusu pale, itabidi ufunge kinywa chake au poteza maisha yake.
Sawa Malkia, nitafanya kama usemavyo, nitatii kila neno unalosema.
Unaweza ukaenda ukaendelea majukumu yako.
Sawa Malkia.
Huyu vipi? Namsalimia Wenzangu haitikii. Aha! Nimeshamkumbuka. Huyu ndio yule binadamu ambaye wanakijiji wengi sana wanamzungumzia. Na mimi nimeshawahi kukutana naye, sio mara moja. Hii ni mara ya pili sasa. Na nimejaribu kumsalimia kwa mara ya pili, hakuitikia tena. Sasa hapa cha kufanya, sawa. Mimi ni mwanajeshi mpelelezi na tumeshakubaliana tayari na jirani kwamba kuanzia sasa sisi ni wanajeshi. Wewe mpelelezi, mimi mpiganaji. Ila leo nachukua kitengo cha upelelezi. Itabidi nimpeleleze huyu jamaa mpaka nijue mwisho wake wapi na huko anaelekea wapi. Maana anatishia tishia amani tu katika kijiji. Kwa hiyo naanza na huyu kisha naenda kumalizia na yule mkurubembe mjomba. Ngoja nianze naye. Kwa maana nisije nikadharau vitu, kumbe ndo mchawi katika hichi kijiji. Kijiji chetu kinakosa amani kabisa. Kumbe shida ni yeye. Sasa ngoja nimpeleleze ili nijue mwisho wake wapi.